Wengi mahaba wanayajua, mawada hawayajui. Una nini kama mke cha kuhakikisha leo anakuja nateka akili yake na moyo wake unakuwa mali yangu? Wanawake 70% ya waliolewa hawajui hata muda wa kumwomba mumewe kitu, hawajui. Mume kasharudi nyumbani kachoka, pengine mipango imeharibika, kuna shughuli Jumamosi ijayo, mume wangu nataka dira. Unajua karudi vipi? Hujui hata muda wa kumwomba mumeo kitu. Alafu mbaya zaidi, mbaya zaidi, yale maneno Mama Asma bintu Kharija aliyomuhusia binti yake wakati anaolewa, ni tabiia huyu mama. Katika jumla ya mambo 11 alimuhusia binti wake. Nachukua kipande hiki, alisema wala tulhifi bihi fayaklaki, usiwe king'ang'anizi wa kuomba kwa mumeo, atakuchukia. Muda mwingine anaamshwa mwanamume na kisukusuku hiki, we Juma, saa 8 ya usiku na kipepsi, we Juma, sasa hiyo dela utanunua au? Saa 8 ya usiku. Shekhe, ndio uombaji gani huu? Naongea na wewe hivyo, usinitazame kama unioni eh? Unanunua au? Maki wenzangu wote tayari. Shekhe, hivi sivyo, ndoa haiwi hivyo. Mume ana sauti yake, ana mkono wake wa kuamshwa, ana macho yake ya kuombwa, kiasi kwamba akiwa anakusikiza akilitazama jicho lazima nitoe. Akisikiliza sauti, e wallah, hivi sio sauti ya kuulizia bei ya kambare. Sasa mume ikiwa muasisi wa mapenzi, mwanamke jukumu lake kuyaenzi. Kwa hiyo natakiwa husnul muashara, maisha mazuri naye mke ayapate. Hapa niongee na wanamume tuliooa. Waswahili husema kitunze kidumu, lakini sio kidumu cha chama. Hatuwapendi wake zetu. Katika jumla ya fedhea ya Waislamu kwenye ndoa, kutowaenzi vizuri wanawake katika mavazi na kula. Tumekuwa mahodari wa kuhudumia vimada. Wanawake nyumbani, chambo inakuwa pale unapomtaka, chipsi, kuku, saa 8 usiku unatamani nini? Akishaingia tu kwisha habari yake, atakula matembele mpaka ashike adabu, na akiuliza yanaingiza damu. Matembele, mchicha, nini ile nyingine ile, kuna mchicha bwasi, kisamvu, kabichi, kajitahidi maharagwe. Ipo midume hapa, natumia lugha hii, mkikasirika jirekebisheni. Ipo midume hapa hawajawahi kununua maini nyumbani kwao, mkewe hajawahi kupika maini. Maisha gani haya? Maini 10,000 yanakushinda hata baada ya miezi 4 kwamba mkeo apike maini steki. Kila siku anakuwa mtu wa kuchuna ufizi tu, tena robo kilo nyama ya kawaida, robo kilo 2000. Siku moja moja mkeo naye apike vizuri. Mtu mmoja anasema, niwaambie, innama alhayatu innama dunya taamun wa sharabun wa manamun fa idha ma fata hadha fa ala dunya salam. Dunia sasa ujiseme nipo duniani, jambo la kwanza taamun, ule unachokitaka sio unachokipata.